Kufanya collab na Wamwiduka imetokana na first of all ni ndoto imekuja kweli. Jo mimi kwanza mwanzo nilikuwa naona pale, mara ya kwanza niliona Weekend Live Dar es Salaam, na nimekuwa nikiwapenda juu wanajitengenezea mziki yao, wanajiandikia, wanajitengenezea hadi silaha zao za mziki. So nikapata fursa ya kufanya workshop pale Nafasi Art Space kupitia British Council, na wao walikuwa wasanii wale walikuwa wamejumuika pamoja na Zawose Family na producer wengine kutoka ng'ambo ili kujumuisha mziki ya kiasili na mziki ya kileo ama niseme fusion, na imetoka poa sana vile tulikuwa kule workshop, tulikuwa na chemistry moja kali sana na strong, ndio imefanya tukaweza kuweka hii uwezo ya kuweka hii mziki pamoja na tuone watu watachukua aje, na ni poa sana tumepatiwa opportunity.
Mziki nafikiri unajenga undugu, mziki unaleta amani, unahamasisha, unafundisha. Hivyo tumefurahi kwanza kuungana na Ambassa Mandela, Zawose Family, Tom Ori kutoka nanili UK. Hivyo tumefurahi sana kwanza, tumejifunza vingi. Pia tunategemea kwamba baadaye huenda tunaweza tukatengeneza kitu cha tofauti ambacho Afrika nzima watu kitakuwa hata tukipotea sisi kitakuwa kimebaki kwenye historia. Kundi letu tunaitwa Wamwiduka Bendi. Pia mimi naitwa Brown Isaya, ndo mwanzilishi wa kundi hili. Kwa hiyo na imani makundi mengi Tanzania yapo Mbeya ya mziki huu aina ya Babaton, ila kwa hapa mjini sisi ndo tumekuwa waanzilishi na watambulishaji wa mziki huu. Pia tuna imani kuwa hapo baadaye Wamwiduka ndo watakuwa ni wanamziki wa kwanza kutambulisha mziki wa Babaton. Hivyo tunawaita vijana wengi ambao wanaimba mziki wa Bongo Flava wajaribu kuchanganya ladha za asili ambazo zinafundisha, zinaelimisha. Huenda wanaweza kupata kitu.
Shukrani kwa Sauti za Busara kama tamasha kutoa fursa hii kwa wasanii hawa vijana kama mnavyoona, na kiukweli kwamba mimi ni kama mwakilishi, kuna management ambayo iko nyuma yetu inaitwa Kuzi Live Band ambayo ilikuwa inafanya kazi ya kuwaweka pamoja, kwa sababu wao kihistoria walikuwa wanafanya mziki wakitembea tu mabarabarani, wanasimama, wanakuta kundi la watu wanapiga mziki, lakini wakati mwingine kuna ile silka ya watu wengi kumwangalia msanii na kumthamini kutokana na muonekano, lakini sisi tuliangalia ile quality. Wana kitu kikubwa kwamba sisi kama management hawa wanarahisisha kazi. Unajua wakati mwingine unakuwa na msanii inabidi ufanye kazi kubwa sana ya kumpaka paka rangi, lakini hawa wenyewe kama wao wana kitu ambacho ni rahisi kwenda nacho mbele. Lakini pia wanatugusa kwa sababu ni kama wadogo zangu, ni kama watoto wangu. Kwa wakati mwingine unafikiria walikotoka na historia yao mpaka hapo walipofikia, ni fundisho sio kwa mimi, sio kwa watu wengine tu, hata mimi mwenyewe binafsi. Hicho kitu kinanipa moyo wa kuendelea kufanya nao kazi na kuhakikisha kwamba wanafika pale ambako wanastahili.